Kabla hata ya kuanza taarifa zingine zote, tuangalie tu takwimu ya hali halisi ya humu nchini katika swala zima la janga ya COVID-19. Na tukiangalia leo maambukizi mapya ambayo yameripotiwa ni 6, na uraia wa wale ambao wametajwa katika maambukizi hayo mapya ambayo yamepatikana ndani ya saa 24 wapo Wakenya 5 pamoja na raia mmoja wa kigeni. Sasa jumla ya visa humu nchini ambavyo vimeripotiwa mpaka kufikia sasa ni 197. Wanakotoka hao 6 ambao wametangazwa leo ni watu 4 kutoka hapa Nairobi, Mombasa mtu mmoja na huko Siaya amepatikana mtu mmoja. Sampuli zilizopimwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita ni sampuli 766, lakini kiujumla sampuli ambazo zimepimwa hadi kufikia sasa ni sampuli 7449. Tukiangalia takwimu zingine ni kwamba kuna maambukizi mengine. Kikwamba hiki kina kataa, lakini hata hivyo hapajaharibika neno. Imekuja hapa janga la COVID-19 nchini. Kuna mtu mmoja ambaye ameripotiwa kufa katika eneo la Siaya, na kifo hicho kimoja kimepelekea jumla ya watu ambao wamefariki dunia kutokana na COVID-19 hapa nchini kufikia watu 8. Lakini si hayo tu mtazamaji, waliopona nchini sasa wamefikia 24 baada ya mtu mmoja zaidi kupona na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Jumla ya waliopona kunradhi sasa imefikia 25, sio 24, ni 25 baada ya huyu mtu mmoja hapa kupata afueni. Kwingine katika takwimu ambazo tuko nazo hapa leo, mzungu mchawi mnakwambia du. Hata hivyo kuna takwimu nyingi ambazo utazipata vile vile katika taarifa ambazo tumeendelea kuandalia. Angalia sasa idadi ya watu ambao wamechunguzwa hadi kufikia sasa mtazamaji ni 2160, waliotoka hospitalini wamefikia 1660. Hapana shaka ni habari nzuri hiyo, na wanaofuatiliwa kwa sasa ni watu 500. Naona kama taarifa zingine na takwimu zingine zitakujia katika taarifa zetu ambazo tunaendelea kukuandalia.